Tunatarajia, lakini naamini naweza kusema kuna matatizo mawili matatu ambayo yamesababisha tukacheza hivyo, kwa sababu kwanza timu haijatrain pamoja kwa muda mrefu zaidi ya wiki mbili wiki tatu, kwa sababu kulikuwa na wachezaji zaidi ya 8 ambao kwa national team, na tumerudi last week tumekutana na mechi ambayo ni ya ligi. Lakini sababu nyingine ambayo naweza nikaisema ni kwamba timu imekaa muda mrefu bila kucheza. Inawezekana ikawa ndio sababu ambayo imechangia leo watoto wamekuja wameingia kwenye game, wamepanic, wamecheza nje ya maelekezo. Tunashukuru Mungu ndio matokeo ya mpira, kwa sababu tulitoa naye sare anashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo ni timu nzuri, ndio maana iko nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Naamini tutafanyia marekebisho kile ambacho tumekiona leo, makosa ambayo yalikuwepo, kuhakikisha kwamba game ijayo tunafanya vizuri.
Kikosi chako inaonekana kilikuwa na mabadiliko mengi sana. Pengine hii imechagizwa na hiyo sababu ambayo umeizungumza.
Mimi nafikiri sio mabadiliko mengi. Ni wachezaji ambao walitrain muda mrefu kwa pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nifanye hivyo, kwa sababu kama nilivyosema awali, timu wachezaji wamerudi wiki iliyopita na tuliwapa mapumziko ya siku mbili ambao walikuwa national team, wameungana na wenzao ndani ya siku mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nipange kikosi ambacho kilikuwa kimetrain kwa muda mrefu kwa pamoja kuhakikisha kwamba anaweza kuleta kile kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kukitokea.
Kuumia kwa Aisha Masaka kumechagiza kwa kiasi chote kile mchezo kumalizika kwa sare ya magoli 2-2.
Nafahamu ni pengo kwetu sisi, lakini sikutaka kuzungumzia kwa sababu mimi nafikiri tumefanya makosa ambayo yametugharimu tukaruhusu goli mbili kama ambavyo mmeona, lakini kutoka kwa Aisha Masaka kila mtu anajua ndio top scorer wa Yanga, na ni pengo kwetu sisi kwa sababu ndani ya msimu uliopita hatujawahi kucheza bila Aisha Masaka. Leo amekuja kwenye game nyingine ameumia kipindi cha kwanza, kwa hiyo naweza kusema pia ilikuwa ni sababu.
Kiufundi kabisa, mchezaji mwenye jezi namba 22 kwenye mechi dhidi ya Simba tulimuona akiwa anacheza kama mlinzi wa kati. Leo amecheza kama mshambuliaji wa mwisho. Pengine hii unaizungumziaje?
Mimi nafikiri nafasi yake halisi ni mshambuliaji, lakini sisi kama makocha tuliamua kwenye mechi ya Simba kumpanga kwenye eneo hilo kwa sababu tuliamini angeweza kutusaidia kitu. Kwa hiyo leo tulijaribu kumpanga kwenye nafasi ambayo amezoea kucheza, kuona kwamba kama anaweza kuleta kile ambacho tulikitarajia, lakini nimpongeze kwamba amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake, kwa sababu ni muda mrefu hajacheza ile eneo kutokana na kwamba alikuwa majeruhi, lakini amerudi. Tunaamini ana kitu kizuri ambacho anaweza kufanya siku nyingine, hata kama leo hakufanya vizuri.
Msimu ulioisha Yanga Princess walionekana bora sana na wakatetea ubingwa, lakini kwa alama moja tu iliwafanya washindwe kuchukua ubingwa. Lakini hatuoni Yanga ambayo ya mwaka jana iliyofanya poa sana. Leo umecheza na kocha mwanaume, unahisi kuwepo na idadi kubwa ya makocha wanaume kunasababisha kukosekana kwa alama tatu kwa Yanga Princess?
Mimi nafikiri nizungumzie kwamba kwa nini Yanga anacheza hivi performance tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita tulikuwa na mashindano yote ambayo yanahusu national team, kwa hiyo tulikuwa na muda mrefu wa kujiandaa. Msimu huu kila mtu ameona kwamba timu ina train wiki moja, wachezaji wanaingia camp national team, kwa hiyo ni ngumu kama hauna kikosi kipana, kwa sababu mimi nimekuja kwenye timu tayari usajili ushafanyika. Kwa hiyo inabidi ni lazima kwa kuwatumia wale ambao wapo kuhakikisha kwamba najenga chemistry ya wachezaji ambao walikuwepo kama mwaka jana, kuhakikisha kwamba napata kizuri. Lakini niseme tu kwamba msimu huu hatujaanza vizuri, lakini naamini tutakaa vizuri, pamoja na kwamba tuna mechi nyingi za viporo, lakini tunahitaji kufanya marekebisho kwa sababu timu imeonekana na makosa mengi. Nafikiri kutokukaa pamoja kwa muda mrefu inachagiza kuona kile ambacho kimetokea leo.